Asante sana, asante sana mwana IBM Channel, mwana MBM Channel, mwana ukuu wa Mwafrika wa babe wa kivita. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hewani niko na ndugu yangu Mpoki Mwandagasia. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Benson Mwakilembe.
Ndiyo, kuna hii statement
Ndio.
kuwa utajiri wa China uko mikononi mwa Marekani. Aingie vitani auwe uchumi wake na watu wake, au atumie njia nyingine. Bado China uchumi wake uko mikononi mwa Marekani.
Ndio Mwakilembe.
Na hii statement ni kutoka kwa mchambuzi makini kweli kweli anayeitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Ndio.
ambaye ndio huyu naongea naye hapa hewani. Sasa naomba kujua uchumi wa China unakuwaje mikononi mwa Marekani, ili hali sasa hivi tunaona kama China amemuovertake Marekani kiuchumi. Na nataka tuchimbue kwa undani zaidi tuone, je, uchumi wa China unamwegemeaje Marekani? Ndo maana ana hesitate kufanya maamuzi kama Urusi anayoyafanya au aliyoyafanya au aliyoyachukua. Hapa tofauti yake ni nini hasa?
Ndio. Kama nilivyosema hapo kwenye kichwa cha habari, ndugu yangu Isaa Benson Mwakilembe na wana IBM wote,
Ndiyo.
ya kwamba utajiri wa China uko mikononi mwa Marekani, aingie vitani au uchumi wake na watu wake au atumie njia nyingine, bado China uchumi wake uko mikononi mwa Marekani.
How?
Ni moja ya kauli ambayo mimi nimeitoa na nataka nisika, kwa sababu tumeanzia hapo, naomba nishikilie hapo hapo, kwa sababu wanasema shika, ukishikwa shikilia.
Sawa.
Sasa Mwakilembe, ni kwamba huyu Mchina wa leo huyu kwa bahati mbaya sana amekuja kusimama kipindi ambacho Marekani amekasirika.
Sawa.
Yaani Mchina amekuja kusimama kipindi ambacho Marekani amekasirika. Na makasiriko ya Marekani yametokana na changamoto nyingi ambazo Marekani amekuwa akikutana nazo sana sana kipindi hiki cha sasa hivi.
Ndiyo.
Kuanzia mwaka 2010 mpaka hapa tulipo leo, Marekani amekuwa na changamoto nyingi, na changamoto nyingi hizo amezitengeneza yeye mwenyewe Marekani.
Sawa.
Yaani Marekani amejikuta amejitengenezea migogoro ambayo imekuja mwisho wa siku inamkaba kooni, inataka kumnyonga, inataka kumnyongea chini.
Ndiyo.
Sasa amekasirika, na makasiriko hayo sasa ndio yanapelekea Marekani afikie hatua aanze kuchukua maamuzi magumu, kama mtu ambaye kama mwenda wazimu ama kama mtu aliyopoteza mwelekeo.
Sawa.
Kwa tunaona matukio mengi ambayo Marekani amekuwa akiyafanya, matukio ya jazba, ya hasira, nguvu. Sasa hiyo amekuwa akitumia nguvu, jazba, hasira, matamko, vitisho, na baadhi ya maeneo ambayo yamekaa vibaya amekuwa akivamia na kuvamia.
Sawa.
Sasa Mchina wa leo ambaye ni taifa kubwa duniani, ambaye kwa lugha nyepesi ni kwamba amemuovertake Marekani katika mambo yake mengi sana. Lakini sasa Marekani hataki kukubali. Unajua hata kipindi Roma inaanguka watu wengi sana walikuwa hawaamini kama Roma itaanguka, na watu wengi sana walikuwa hawataki kukubali ya kwamba Roma inaanguka. Sasa hata Marekani hataki kukubali kwamba muda wake umeshafika, hataki, bado anaona ana nguvu. Ni kweli ana nguvu bado, bado nguvu, lakini hizo nguvu ambazo nazo bado anajaribu kuwaza zipeleke, anazitumiaje, sababu ndio zinazidi kushuka.
Ndiyo.
Sasa Mchina wa leo, Mchina kama ataingia vitani, kwa nini nimesema kwamba unajua China huko mikononi mwa Marekani? Sababu Marekani mwanzoni alikuwa haamini ya kwamba Mchina anaweza akaja kuwa taifa kubwa, lakini kumbe hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mwaka 1960 Mchina alikuwa ni taifa la kawaida sana. Mwaka 1950 walikufa na njaa karibia watu milioni 70 hapo. Tunazungumzia miaka 1000 miaka 70 baadaye, mwaka 1970 Mchina alitengwa na Jumuiya Moja ya Kimataifa. Mwaka 2000 wafika mwaka 2000 pap, Mchina akawa sio Mchina yule ambaye tumekuwa tukimzoea tena. Wanasema wa zamani kwamba Kasulu ya sasa sio tofauti na ile ya zamani, Kasulu ya leo imebadilika.
Hata kama mabadiliko yao sio makubwa sana, lakini Mchina wa leo ni tishio, kwa sababu amemovertake Marekani katika uzalishaji, amemovertake Marekani katika usambazaji wa bidhaa duniani,
Aha. Mhm.
amemovertake Marekani. Mchina sasa hivi ndio taifa pekee ambayo ina akiba kubwa,
Okay.
ina reserve kubwa ya pesa
Mhm.
ambayo ni dola ya Marekani.
Mhm.
Lakini Mchina wa leo ndio mtu pekee ambaye anaijenga hii dunia, kwa maana kwamba dunia inajengwa na Mchina.
Sawa.
Mjenzi wa dunia ya leo, mjenzi wa dunia ni Mchina. Mchina amejitahidi sana na ndio taifa ambayo ina ushawishi mzuri sana Afrika, Ulaya Mashariki, Amerika Kusini na dunia kwa ujumla. Kwa ushawishi ni Mchina.
Aha.
Sasa Mwakilembe ni kwamba
Eh.
Mchina anakapoingia vitani na Marekani,
Mhm.
aingie vitani auwe watu wake na uchumi wake,
Aha.
au atumie njia nyingine ya kupambana na Marekani. Kwa sababu kuna njia nyingi sana za kumuua panya.
Mhm.
Uokote lungu, umpige panya na lungu, au umwekee sumu, au umtege na mtego wa panya.
Mhm.
Kuna njia nyingi sana za kudini za kumuua nani, kumuua panya.
Sawa.
Lakini Marekani ya leo, Marekani hataki kuona Mchina ananyanyuka. So Marekani ameshajua kwamba Mchina ni taifa kubwa, kwa hiyo hataki kuona Mchina ananyanyuka.
Mhm.
Na njia pekee ya kumzuia Mchina asiwe taifa kubwa, asimovertake Marekani ifikapo 2027, hakuna njia nyingine isipokuwa vita.
Mm. Okay.
Hakuna njia nyingine yoyote ambayo Marekani anaweza akaitumia kumdhibiti Mchina isipokuwa vita na kumwekea vikwazo vya kiuchumi.
Mm.
Njia ziko mbili tu. Simuone Mchina kama anaweza sana, simuone Mchina kama anaweza sana kuhimili vikwazo vya Marekani.
Aha. Mm.
Simuone hapo sana, simuone.
Kwa nini?
Kwa sababu tukiangalia Mashariki ya Kati, Mwakilembe, Mashariki ya Kati pale kuna kambi za Marekani zaidi ya 30.
Ndio. Mhm.
Mashariki ya Kati kuna kambi za Marekani zaidi ya 30. Ukiangalia kambi kubwa kubwa, zipo kambi, zipo na kambi ndogo ndogo za Marekani, zipo kambi zaidi ya 85 za Marekani.
Mhm.
Ana kambi zaidi ya 44 ndogo ndogo katika mataifa zaidi ya 160 na kitu.
Mhm.
Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa sasa, Mwakilembe, watu walikuwa wafahamu kwamba
Eh.
anayemiliki maji, mmiliki wa maji, mmiliki wa bahari duniani ni Marekani.
Sawa.
Anaye control, anayemiliki maji ya dunia hii, iwe ni Pacific Ocean, iwe ni Indian Ocean, iwe ni Atlantic Ocean, iwe ni Black Sea, mmiliki wa, kwa maana Urusi ameenda kuweka pale, kwa maana Urusi anatafuta umiliki wa Black Sea.
Mm.
Putin sio mjinga, anatafuta, ameweka pale, ameweka bonge ya manuari pale Crimea kwa pembeni, bonge ya manuari kwa kubwa.
Mhm.
Anamiliki maji ya ile eneo lote. Kwa maana alizuia mafuta, alizuia chakula kisipite pale.
Okay.
Ndio maana Ulaya wakaingia kwenye uhaba wa chakula duniani. Ndio maana Marekani akaingia kwenye uhaba wa chakula duniani.
Mm.
Ndio maana Afrika tukaingia kwenye uhaba wa chakula duniani, japo ni ujinga wetu sisi. Wao Afrika ni wajinga tu.
Kwa nini bwana? Mbona unatutukana?
Sio Afrika ni wajinga. Afrika tuna kila kitu Mwakilembe, tuna mito, tuna ardhi.
Eh.
Tunashindwa kulima chakula chetu wenyewe. Hebu Afrika, ndio maana Macky Sall alienda kulia njaa, unaenda kulia njaa unaacha mito.
Ah.
Yaani Macky Sall amepanda ndege kutumia kodi za watu wa Senegal.
Eh. Aha.
Amepanda ndege, ameenda kuomba chakula Urusi, ngano.
Urusi ndio.
Sasa Mwakilembe ni kwamba ni ujinga wetu wenyewe. Sasa Urusi alizuia kwa sababu 70% ya chakula na bidhaa zote kutoka Ukraine ili zisambae duniani lazima zipitie kwenye bahari ya Black Sea, bahari nyeusi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni tofauti. Ukiangalia kwa Mwakilembe,
Mm.
Marekani ndio anayemiliki. Marekani ndio anayemiliki maji.
Sawa.
Watu wengi wanafikiri maji yanamilikiwa na nani? Maji ni ya Mungu ndio, lakini anayemiliki maji ni nani hapa duniani?
Marekani.
Marekani ndio anayemiliki maji Mwakilembe, maji yote. Sasa hata Mchina, bidhaa za Mchina za asilimia kubwa, kwa zaidi ya 80% ya bidhaa za China zinapitia baharini.
Mhm.
Zikienda Amerika Kusini zinapitia baharini.
Ndio.
Zikienda zikipita Marekani zinapitia baharini. Zikija Afrika zinapitia kwa sababu meli ndio zina uwezo wa kubeba makontena mengi zaidi. Kwa ndege inaweza kubeba makontena mengi zaidi. Zaidi ya Concorde ambayo ishakufaga huko.
Ndio.
Lakini meli ndio bado ndio zinabeba makontena mengi 200, 500, 2000. Kubeba mizigo. Sasa wanapitia baharini.
Sawa.
China huyo. Sasa anayemiliki maji ni nani?
Ni Marekani.
Ni Marekani. Kwa hiyo Mchina hapo aamue. Mchina aamue Mwakilembe. Mchina aamue kwamba aingie vitani ili auwe uchumi wake na watu wake, ama atumie njia nyingine.
Ndio.
Lakini bado uchumi wa China uko mikononi mwa Marekani.
Okay.
Sasa hoja nyingine ni kwamba hawezi atakapoingia vitani tu. Na Marekani kwa kitu kimoja. Marekani ana fleet. Mwakilembe, neno fleet sio kama unalifahamu vizuri.
Ehe.
Ana fleet zipo zaidi ya 7 kwenye mabara 7.
Ndio.
Fleet ni submarine.
Sawa.
Zipo chini ya bahari za Marekani ambazo zinatumia umeme wa nuclear. Umeme wa nuclear. Ndio maana tunasema hivi kwenye mambo ya kijeshi basi Marekani iko namba 1 pale. Wa pili ni Urusi.
Sawa.
Lakini tunasema kwamba ubora wa Marekani yuko juu ndio, lakini anakandamiza wenzake sana, amefika sema amezidi mipaka. Sasa anageuka kuwa anapoteza sifa ya kuwa taifa kubwa, anakuwa anapoteza sifa ya kuwa taifa kubwa kandamizi duniani.
Okay.
Sasa kuna fleet ziko Amerika ya Kusini. Zile ni kwa ajili submarine, zile ni kwa ajili ya kulinda usalama wa majini kwa Amerika ya Kusini kote. Kuna submarine ipo katika bahari ya Hindi, ukanda wetu wa Afrika yote iko moja hapo, inapita pita kidogo hapo, iko moja hapo.
Ehe.
Inazunguka bara la Afrika, iko moja iko bara la Afrika hapo. Kwa hiyo kama mkulia mwe hawa hapo wameshaibuka, wanawapiga kwa sababu Gaddafi alipigwa kwa staili hiyo.
Okay.
Nisizungumzie na mambo haya. Kuna nyingine ipo katika bahari ya kusini mwa Australia ipo.
Sawa.
Kuna nyingine ipo Korea Kusini. Kubwa. Kuna nyingine iko Japani. Na hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, kuna ndege, zile ndege hatari zile za Marekani zile. Zile ndege ni hatari kweli Mwakilembe. Zile ndege ni balaa. Zile ndege ni hatari kweli.
Aha.
B B B B B2,
Ehe.
B15, B35, kuna F35.
Ehe.
Hizo ndege Mwakilembe kwa kweli ni hatari sana.
Sawa sawa.
Marekani amezipeleka Australia.
Ehe.
Sawa, ziko pale. Ndio maana kipindi Nancy Pelosi anaenda kule, alisindikizwa majini na angani na ardhini.
Sawa.
Alafu Mwakilembe pia Marekani huyu ana zile aircraft
Yeah.
carrier.
Aircraft carrier, yes.
Au tunaziita NIMS.
Aha.
Kwa kitaalamu zaidi zipo pale. Umeona? Kwa hiyo Mchina akiingia ndani na Marekani hataweza tena kusafirisha bidhaa zake duniani, hataweza, atapiga block kila kona
Kwa sababu bidhaa nyingi za Mchina zinatumia maji.
Maji, sawa eh? Na kingine pia hata mafuta sio bidhaa nyingi, mafuta ya Mchina. Mchina 70% mafuta China yanatoka nje ya China.
Okay.
Nje ya China Mwakilembe. 15% ananunua Urusi.
Okay.
Ananunua Iraq. Ananunua Qatar. Ananunua Iran. Ananunua Saudi Arabia. Ananunua na baadhi ya vinchi vidogo Afrika huku, ananunua pia. Sawa?
Aha.
Sasa Mwakilembe, mafuta hayo yanapita wapi? Majini, baharini. Huko baharini ndiko ambako kuna nini? Kuna madege ya Marekani, kuna submarine za Marekani, kuna kambi za Marekani.
Ehe.
Sasa atapita wapi?
Ndio.
Atapita wapi? Kwa hiyo Mwakilembe ukiangalia aingie na vita vikianza anapigiwa pale, yani yeye yani Mchina ana hatari sana. Ana balaa Mchina.
Ehe.
Yaani yeye Mwakilembe Mchina ni kwamba
Aha.
vita vikianza vitapigiwa kwake, sio kwa Marekani.
Eh.
Na Mchina pesa yake haitumiki duniani.
Ndio.
The most traded currency, the most traded currency ambayo inatumika duniani kwa ajili ya biashara ni dola.
Dola, yes.
Na dola hiyo ndio inatumika kuagiza bidhaa China.
Ehe.
Ni dola, Mwakilembe.
Ndio.
Ni dola. Sasa akiwekewa vikwazo na Mchina, hela zake nyingi zaidi ya trilioni 5 ziko nje katika mzunguko mpaka 10 dola.
Eh. Mhm.
Sawa? Sasa akijichanganya tu anawekewa vikwazo, anapigwa pini baharini, anapigwa pini nchi kavu, anapigwa pale, anapigiwa pale nani wa pale hapo Taiwan, anapigwa pale kule kwake.
Mhm.
Kwa hiyo anayepoteza,
Mhm.
atakayepoteza zaidi
Ni China.
ni Mchina. Na atashuka sana, ataporomoka sana kiuchumi.
Okay.
Sana.
Okay.
Sana, yani kuporomoka kwake itakuwa ni kwa kishindo.
Mm. Mm.
Ni kwa kishindo, na hicho ndicho ambacho Marekani anakitaka. Na akimshusha tu, subiri miaka mingine 500, 200 huko mbele kwa Marekani.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo hivyo, na ndivyo itakavyokuwa hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa Mchina aamue moja, ajitoe kafara.
Eh.
Na akiingia vitani isiwe ni operation tena, aingie vitani fully.
Ndio.
Yaani aingie vitani fully.
Ehe.
Kwa maana kwamba yeye kama yeye, sawa Mwakilembe, aingie vitani mazima.
Ndio. Eh.
Na akiingia vitani mazima, vita ya tatu vya dunia.
Mhm. Okay.
Vita vya tatu vya dunia.
Vya dunia.
Sasa tunaomba wasiingie vitani.
Kweli, kweli.
Wasiingie vitani.
Mm.
Vile vya Urusi vinatutosha vile.
Eh, ndio.
Vile vya kutosha waendelee kwa Urusi, lakini nchi na Marekani watumie njia. Sasa Mchina mwenyewe alisema hivi.
Mhm.
Yeye anataka anaiomba Taiwan itumie mfumo wa nini naitwa ule one country two systems.
Eh. Ehe. Mm.
Nchi moja lakini mamlaka tofauti.
Mm.
Lakini yani wale Taiwan hawataki.
Mhm.
Ambaye yuko Taiwan ni Marekani.
Yeah.
Sasa Mwakilembe, na mengi sijamaliza kuongea,
Eh.
lakini wana IBM CHANNEL na wengine wote watusamee, tutaendelea wakati mwingine kuchambua hili swala mara mpaka hapa tuko dakika 21.
Ndio. Eh. Sawa sawa. Sawa sawa. Hamna shida, tutaendelea kwa sababu
Ndio maana bado China hatujazungumza vizuri.
bado China hatujaingia kwa undani, maana tuko bado na operesheni za Urusi nchini Ukraine. Kwa hiyo bado China yenyewe hatujaingia kwa undani, na mimi nikushukuru sana, nina imani wana IBM CHANNEL mpaka hapa wameshatupata na kutuelewa, kwa sababu hatuegemei upande mmoja wala nini, ila tunaangalia reality ya mambo.
Wala tupo upande wote.
Yes, mambo yanavyoenda. Umeona kama sasa hivi hapa sasa nyinyi mnamchukia Marekani, lakini angalia hapa tulivyoongea kuhusiana na Marekani, namna alivyo namba 1 kijeshi duniani. Umeona? Kwa hiyo hatupendelei upande mmoja wala nini. Kazi yetu ni kuchambua. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Kazi yetu ni kuchambua Mwakilembe.
Yes.
Watu wanachanganyikiwa, oh nyie sisi tuna kwa sababu tunapomchambua Marekani na Mchina, tuko China na Marekani.
Yes.